Aliyekuwa kocha wa mashambulizi wa Manchester United Benni McCarthy amezinduliwa rasmi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars. Mwanaspoti Joshua Makori alihudhuria uzinduzi huo hotelini Serena hapa jijini Nairobi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mwanasoka bora kabisa wa dimba la mataifa ya bara Afrika mwaka 1998, huyo ni Benni McCarthy, ametia saini kandarasi ya miaka 2 ya kuifundisha timu ya taifa kabumbu Harambee Stars.
Hussein, this is yours.
McCarthy mwenye umri wa miaka 47 atasaidiana na naibu wake ambaye ni Vasili Manousakis.
Na baada ya mazungumzo mengi na kujadiliana na wenzetu, tukaona ya kwamba McCarthy ana ule uzoefu na we believed very strongly as a team that he's the right person for this job. He's competent enough, has a proven track record. Ni mtu ambaye amejionyesha over the years ya kwamba amejitolea kufanya kazi katika zile klabu ambazo amewakilisha hapo awali.
The names that you see and just the potential that this Kenyan national team have, and you look at other national teams, how well they're doing with half the talent that is here in Kenya. So with the right leaders in charge, with the right coaches, with the right mentality and the right mindset and the right work ethic, we can get this team to greater heights. And I heard a question earlier about the women's team might be the first team, Kenyan team, to represent the country in the World Cup. I think it will be both teams, the women and the men.
Kocha huyu ambaye alishinda taji la ligi ya mabingwa Ulaya msimu wa mwaka 2003 na 2004 akiwa na Porto ya Ureno, ana kibarua cha kuisaidia Kenya kutamba katika dimba la mataifa ya bara Afrika kwa wachezaji wa nyumbani maarufu kama CHAN, ambalo litafanyika mwezi Agosti hapa Kenya, Uganda na Tanzania.
Mimi nafikiria Benni McCarthy analeta ujuzi kwenye timu ya Harambee Stars, analeta uzoefu kwenye timu ya Harambee Stars, analeta motisha kwenye timu ya Harambee Stars kwa sababu yeye sio mkufunzi bora peke yake. Ukiangalia historia yake, yeye ni mchezaji amestaafu ambaye ameshinda taji mbalimbali, ameshinda Champions League, ameshinda ligi tofauti, ameshinda mataji na nchi yake ya South Africa.
Nimefurahia kwanza juu yeye ni striker kama mimi. Then imekuwa a long wait for Kenyans kupata coach mwenye I think every Kenyan hata huku kwa village huko mahali natoka anaweza relate naye ukitaja jina Benni McCarthy. Unlike before, mali tulikuwa tunapata coaches wenye hatujui historia yao, hatuna stats zao vizuri. So I think every footballer mwenye ako na hiyo passion ya football ako happy about him.
Aidha, McCarthy atakuwa na mtihani wa kukisuka kikosi na kukiweka kwenye ubora wake kwa ajili ya dimba la mataifa ya bara Afrika ambalo litafanyika mwaka 2027 tena Kenya, Uganda na Tanzania wakiwa wenyeji. Nikidundadunda kutoka hapa hoteli ya Serena hapa jijini Nairobi, niite mwanaspoti Joshua Makori.